Karibu sana, karibu sana katika siku ya leo. Natumai uko sawa, Mungu amekuhifadhi, amekulinda, amekuwa pamoja nawe. Ningependa nichukue fursa ya kukaribisha katika ibada ya siku ya leo. Kwa kweli leo Mungu anaenda kuzungumza nawe, na somo ya leo ni mwaliko kwa maombi. Ningependa sana baada ya hii somo uende pale uombe, maana hii kitu ambacho nazungumzia leo ni kitu ambacho ni cha maana sana, ni kitu ambacho si cha mzaha. Unafaa utilie mkazo sana, maana maombi nyingi tunaomba tunaweza kupata, lakini usipoomba mambo haya haitakufaidi. Tunajua Wakenya wengi sana wanajaza zile green card ya kwenda Marekani. Kuna wenye wameenda huko lakini bado wanarejea tu humu humu kwa ajili ya mambo ambayo nazungumzia. Leo ningependa nizungumze kuhusu roho ya kujirudia. Roho ya kujirudia. Hii roho inazuia watu wengi sana. Unapata ndio ile kitu ambacho unapenda, unataka ile kitu unapata ile kitu ambacho umeombea, lakini inakosa kukufaidi. Tunajua watu wengi sana, unapata mtu alikuwa pale kampuni moja, acha nitoe mfano wafanyikazi wa pale uwanja wa ndege. Mtu alikuwa anafanya pengine shirika fulani, akapata nafasi ya kuenda Dubai, huko Emirates, akapata kazi ya kwenda kufanya na Qatar Airways huko Doha. Wengine hata wamepata Marekani. Alafu huyu mtu baada ya muda mfupi unaona amerudi nchini. Unamuuliza tatizo ilikuwa wapi? Anakuambia mimi niliona wacha nirudi. Anarudi mahali ambapo alianzia. Si jambo la kawaida. Kuna roho ambayo inafanya kazi. Unapata mtu anaenda Marekani anarudi pale pale. Mtu anahama mtaa yake, anapata bahati, anapata kazi nzuri, anaenda pengine Runda, anaenda Karen, anaenda Kitisuru. Alafu baada ya muda mfupi unaona huyu jamaa amerudi tena mtaani kwa ile nyumba ile ile. Najua watu ambao walikuwa wameshaendelea, wamepata kazi nzuri, wamepata madaraka, alafu unashangaa huyu jamaa anarudi tena kwao, mpaka mama yake anamjengea nyumba ya mabati hapo kando, ameshindwa kulipa kodi. Kuna kitu kinafanyika mahali pale. Roho ya mzunguko. Hii roho ya mzunguko inaweza kukuhangaisha sana, inahangaisha mtu yoyote. Ni roho ambayo lazima upambane nayo. Maandiko inasema kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 27. Maandiko inasema Mungu anafurahia mafanikio ya watu wake, watumishi wake. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu si ati akubariki akupeleke Dubai alafu tena akurudishe tena ile kampuni ambayo uliacha. Unapata mshahara, ulikuwa unapata mshahara fulani, anakufungulia njia ya kupata mapato mara 4 ya ile mshahara unapata, alafu haupati amani pale, upati uzuri pale, unaona tu akili ni kurudi kwa ile kampuni yangu. Kuna roho inakuwa inakuvuta. Hii roho ni kali sana, ni roho ambaye inavuta watu. Watu wanaacha kazi kubwa, mtu anarudi tu mahali alikuwa, maana kuna roho inakwambia mahali pako iko. Najua mwanadada ambaye alioleka kwa harusi kubwa sana, lakini mwanadada kila siku anataka tu kurudi kwao, anataka kurudi tu kwa ile kitanda chake. Mpaka mwanaume akasema hii nimechoka. Dakika kidogo amerudi kwao, dakika kidogo ako kwao, anataka ashinde kwao, maana kuna roho inamvuta abaki kwao. Hii ni roho mbaya sana. Mungu amesema mipango yake ni ya kutupea hope, kutupea matumaini, kutupa mafanikio. Yeremia 29:11 ile ambayo tunajua. Mungu amekusudia tubarikiwe. Mungu amekusudiwa tunawiri, lakini kuna roho usipopambana nazo zitakushusha chini, zitakuzuia kwenda mbali, zitakuzuia kufanikiwa. Nimehuzunishwa sana. Kuna mwanadada ambaye alikuwa na hoteli kubwa sana. Huyu mwanadada ilikuwa imefanya vizuri. Baada ya muda juzi ati amefunga, ati anarudi ile kazi alikuwa. Nikauliza alikuwa anafanya kazi gani? Nikaambiwa alikuwa anafanya kazi ya nyumba. Ile roho ya kazi ya nyumba imekuwa inamvuta.
Anaona mimi siwezi kufanya kitu lolote, wacha tu nikatafute kazi ya nyumba. Kwa hivyo hata akiwa na hoteli yake yafikiri vile ataiboresha, anafikiria tu kazi ya nyumba. Ni roho ile ya kurudisha mtu nyuma. Kuna roho ya mzunguko inazingira ule jamaa, inazingira ule dada, hawezi kuenda mbali, maana hiyo roho inamvuta, inataka tu akuwe mjakazi, inataka tu afanye kazi ya nyumba. Ingawa Mungu si mpangilio yake. Mungu anataka tupande kutoka kiwango kingine hadi kingine, neema hadi neema ingine, utukufu hadi utukufu. Mungu anataka tuendelee. Si kusudi la Mungu urudi mahali ambapo ulianzia. Mungu alikuwezesha ukapata baka plot. Unapata watu wengine wanauza baka plot, anarudi tena, shida inamleta baka tena mtaani. Pale Korogocho nimeona watu ambao walikuwa vigogo, mashujaa, magwiji, wako na madhabu kwa manyumba lakini hiyo roho iliwarudisha mpaka wanaishi kwa nyumba ya matope. Zile medali ziko pale katika ile nyumba. Kuna roho inazuia kwenda mbali, inakuvuta tu mahali ulianzia. Hii roho ni kali, itakuzuia, inakuonyesha tu ile kitu ndio iko. Mi najua hapa Embakasi katika hii usafiri ya Embassava, najua wale madereva ambao walipata kazi. Unapata mtu huyu wakati amepata kazi, mpaka wengine na mashirika ya Umoja wa Mataifa UN wamepata makazi makubwa. Kuna mwingine hata alikuwa anaendesha wale wanajeshi ambao wanafanya zoezi pale Garrison. Unaona mtu ameendelea. Kuna wengine unapata mtu anapata kazi kubwa, alafu baada ya muda fulani unampata tena ako pale anashika steering. Kuna roho inavuta huu jamaa, kuna roho itaki huu jamaa pande, kuna roho inamrudisha tu pale kwa umakanga, kuna roho inamrudisha tu pale mahali alianzia. Hii ni roho mbaya sana, na hii ni roho usipoishughulikia itakuzuia mbali. Ni roho unazunguka tu pale pale, unatia bidii lakini hakuna kitu unafanya. Hata ukifanya nini unarudi tu pale pale. Hivi sasa ukienda katika mitandao ya kijamii, wale watu ambao wako pale kwa mitandao ya kijamii ni watu ambao wako kigeni, nchi za kigeni. Wanafanya nini? Wana ile roho inawavuta, wanafikiria mambo ya mitaani kushinda hata watu wa mtaani. Kuna roho ambayo inazuia watu kwenda mbali. Kuna roho ambayo inazuia watu kukua kitu cha maana. Mtu wako pale ng'ambo, badala atafute nafasi za ng'ambo, anafikiria tu mitaani. Kuna wengine wanakupigia simu wanakuuliza nini imeua nani, unashindwa huko mtaani, hatujasikia nani amekufa, lakini ule jamaa ndiye atakufahamisha, maana roho yake, akili yake iko hapa mitaani. Si kupenda kwake, kuna roho inamvuta, kuna roho inamwambia wewe unafaa ukuwe hapa. Huyo mtu amekaa miaka 10, miaka 7, ukimuuliza hata place fulani, pengine hata huko London hajui, maana akili yake yote iko Nairobi, akili yake yote iko Mukuru kwa Njenga. Juu alitoka Mukuru kwa Njenga, akili yake iko pale. Ni roho ambaye inamvuta na ni roho ambaye lazima tuipambane nalo. Itakuzuia kukua kitu cha maana usipokabiliana nalo. Mungu mwenyewe akaambia wana wa Israeli, tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1:5, ni ile ambayo tumeyazoea. Maandiko inasema hivi: beyond the Jordan in the land of Moab, Moses undertook to explain this law, saying, the Lord God said to us in Horeb, you have stayed longer enough at this mountain. Turn and take your journey and go to the hill country of Amorites and to all their neighbors in the Arabah, in the hill country, in the lowland, in the grave, in the Negeb, and by the seacoast, the land of the Canaanites, and Lebanon, as far as the great river, the river Euphrates. See, I have set the land before you. Go in and take possession of the land that the Lord swore to your fathers, to Abraham, to Isaac, to Jacob, to give them and to their offspring after them. Hii ndio ile roho ilikuwa inafanya mahali pale, roho ya kuzunguka tu. Wana wa Israeli walikuwa wamezunguka pale tu.
Miaka nenda miaka rudi, wako katika ile mlima ya Mount Horeb. Ningependa ujue Mount Horeb ndio bado Mount Sinai. Siku hizi watu wanapenda kuongea kizungu sana, unasikia mtu anaita Mount Sinai. Mount Sinai ile tunajua, ile mahali ambapo Musa alipewa sheria. Mungu akaambia wana wa Israeli, mmezunguka pale sana, ni wakati wenu wa kutoka. Nimewapea miji, nimewapea zile mataifa, nimewapea zile. Mungu ametupa tufaulu mahali ambapo tuko. Mungu ametupa uwezo, Mungu ametupa nguvu, Mungu ametupa uwezo ya kunawiri katika hizo mataifa. Lakini unaona Wakenya wanarudi tu hapa, wako wengi siku hizi. Ukitembea ukienda kwa masaiba unapata wale walikuwa Dubai wamejaa, wale walikuwa Qatar wamejaa, wale walikuwa Afghanistan wamejaa, wale walikuwa Iraq wamejaa, na unapata wanafikiria tu kurudi ile kampuni walikuwa wanarudi. Baada ya miezi 6 wanasikia tena kuna nafasi nchi fulani, wanaenda tu tena, watarudi tu. Yani inakuwa ni maisha ya kuenda na kurudi, kuenda na kurudi. Kwa nini? Kuna roho ya mzunguko inafanya kazi. Kuna roho ambayo inakuonyesha wewe ukiwa huko inakuambia Kenya ni kuzuri, ukiwa Kenya inakuambia huko nje ni kuzuri. So inakuwa tu ni kuzunguka tu. Hivi ndivyo roho ambayo ilikuwa inatenda kazi kwa wana wa Israeli. Mungu akawaambia, mmekaa kwa mlima kwa muda mrefu sana, ni wakati wenyu wa kutoka, ni wakati wenyu wa kutoka, muende pale katika nchi ya Amorites. Ni wakati wenyu wa kutoka. Ukikuwa Dubai inafaa ufikirie ndaenda aje Australia, si narudi aje Kenya. Ukiwa Kuwait ni wakati wako wa kufikiria nitaenda aje Canada, nitaenda aje hizi mataifa mengine Sydney, nitaenda aje Poland. Wewe unafikiria tu vile unarudi Kenya kushikisha mogoka, unauliza tu vile kamogoka kanashika aje, ngoma gani imeshika. Yaani akili yako iko Kenya na uko nchi ya ugaibuni, unazunguka tu hapa tu, ile akili ulikuwa nao ni ile ile tu. Mungu anataka tuende mbali, ametupa mataifa, anataka tuboboe, lakini akili zetu bado tumeweka pale, tumeruhusu hiyo roho. Unajua ni roho ambayo unaikubali yako ya kufikiria tu nyuma. Watu wanazunguka pale pale, miaka nenda miaka rudi, unafanya vitu vile vile, unazunguka pale pale. Mungu amesema umekaa kwa hiyo mlima muda mrefu sana, ni wakati wako wa kutoka kwa hiyo mlima, ni wakati wako wa kukombolewa. Lazima upige hatua, usiseme kwamba ni kawaida ati yo nimeenda nchi unarudi. Unaenda, kuna wengine wanaenda hata Marekani wanarudi tena mtaani mkono mtupu. Kuna roho inawavuta, mtu anakuwa deported, amefanya miaka 20 Marekani, anakuja mkono mtupu. Ile roho ndio ilikuwa inamvuta. Hiyo roho inamwambia unafaa ukuwe Kenya. Na watu usipopambana na hii roho, hata ukienda wapi itakurudisha mtaani, itakurudisha mahali ulianzia. Maana hii ni roho ambaye inazuia Wakristo. Ni roho ambaye wana wa Israeli waliambiwa ni wakati wa kutoka. Usikubali hiyo roho ikutawale. Mimi kawaida yangu sirudii kitu ambacho nimefanya, sirudii biashara ambayo nimefanya, maana Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Ndakuwa nafunza leo mambo haya. Sifanyi vitu ambavyo nilifanya mwaka jana, maana najua Mungu anaachilia neema kila wakati. Kuna watu wengi sana wamepoteza. Wakenya wanajifanya ni wanajua kandanda na wajui. Na ile kitu ambayo tunajua na tuipendi ni riadha. Wacha niongelee kuhusu wanakandanda. Tunajua wale watu ambao walikuwa wazuri. Jamaa anakuwa mzuri mpaka ananunuliwa timu kubwa, lakini jua ile roho ya kurudi mahali pale pale, roho ya mzunguko inamvuta mahali alikuwa. Jamaa pati amani, anasema mimi nataka tu kurudi klabu yangu. Anarudi kwa hiyo club, anafanya vibaya zaidi, maana ile neema wakati ule si ile neema ambayo iko wakati huu. Mungu akikuambia ufanye kitu, anaachilia neema wakati huo. We ukirudi umejirudisha mwenyewe, na hiyo roho ya kurudia rudia. Nitakuwa naongea mambo haya, Biblia inasema nini kuhusu kuirudia? Unarudia mambo yale yale ambayo umefanya. Mtu kama Cristiano Ronaldo, mchezaji mzuri sana, yeye alitoka Manchester United akiwa mzuri sana, Badala aendelee mbele, anarudi pale pale. Hivi sasa anakula bench. Tunajua mtu kama Lukaku, mchezaji mzuri sana mwenye asili ya Kiafrika hapa demokrasia ya Kongo. Jamaa alikuwa mzuri, lakini roho ya mzunguko inamwambia tu eti mzuri ni kurudi pale Chelsea. Alifukuzwa na madharau. Tunajua watu kama Diego Costa, tunajua watu kama Torres wanarudi mahali ambapo walianzia. Nini nafanyika? Ile neema haiko tena, wanafukuzwa, wanatumwa kwa timu zingine hata hazitambuliki, sijui zinacheza ligi gani, maana uwepo ina wakati wake. Mungu wetu ni Mungu wa mambo mapya. Akikupeleka Dubai, angalia nafasi za Dubai. Wacha kuweka akili yako yote Kenya, wacha kuweka fikra yako yote Kenya. Akikubali uende nchi yote ile, kuna nafasi pale. Hata ukienda Saudi Arabia kuna nafasi pale. We wacha kufikiria mambo ya mtaani. Mtaa inasema nini? Unataka kujua kila kitu. Ni hiyo roho ikatae. Wakati ambapo unaenda pale, angalia nitafanya nini, nitaongezaje masomo, nitafanya nini, nitajua nini naweza kufanya katika hii taifa. Ndio maana Mungu akaambia wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa nchi ya Babeli, akawaambia mkienda pale, oweni pale, nunueni mashamba pale, fanyeni mambo pale, maana Bwana ni Mungu anatambua mambo hii. Hakutaka wakuwe na ile mawazo ya nini ya pale mahali ambapo walikuwa. Hakutaka wakuwe na ile mawazo ya mzunguko, ile mawazo walikuwa nayo pale katika jangwa. Mungu alitaka wakuwe na mawazo mapya, wakienda huko Misri wafanye vitu za Kimisri, pale Babeli, maana ile ilikuwa taifa ambayo imenawiri. Wakienda pale wapiganie manafasi pale. Ukienda pale nchi ambayo umetumwa, tafuta nafasi katika hiyo nchi. Nafikiria vile unaenda mbali. Mungu, nimekusomea Kumbukumbu la Torati, anaambia Wanaisraeli, mataifa nimewafungulia hizi njia, nimewafungulia milango. Nilifunza kuhusu kufunguliwa kwa milango ya miji, imefunguka. Wewe umeng'ang'ana tu pale pale, lazima pale pale, na Mungu mwenyewe anataka kupeleke mahali pengine. Kuna kama unaandika, ningependa uchukue hii. Kwa kimombo inasema be ready to lose something good to get something better. Be ready to lose something good to get something better. Wewe umeng'ang'ana tu na Mungu anataka utoke katika hii mlima. Akili yako iko tu pale nazunguka tu. Mungu anataka ufikirie, maana Mungu anafanya mambo mapya. Tukisoma kitabu cha Isaia, kitabu kile cha Isaia, nilisoma juzi lakini utaniruhusu tu tena tusome, maana Bwana anataka tubarikiwe. Mungu anataka tujue yale ambayo inatusaidia. Ukisoma kitabu cha Isaia 43, enda pale 18 na 19. Mungu wangu ni Mungu wa ajabu sana. Maandiko inasema, remember not the former things, nor consider the things of old. Behold, I'm doing a new thing, now springing forth. Do you perceive it? Do you not perceive it? I will make a way in the wilderness and rivers in the desert. Mungu mwenyewe anasema tusahau mambo ya kale, tusahau yale mambo ya kale, tufikirie mambo mapya, maana anafungua njia. Fikiria mambo mapya, fikiria vile utainuliwa. Umekuja Nairobi lakini akili ni ya mashambani. Umekuja Nairobi lakini fikira zako bado ni zile za mashambani. Utatoboa namna gani? Mungu anafungua njia. Wakati ambapo utafungua njia, utafungua mawazo yako. Lakini ukifikiria tu mambo ya kale, vile ulikuwa unafanya pale mashambani, unajaribu kuishi kama hivyo, zile tabia ni zile zile. Mungu atafungua njia. Mungu anataka afungue njia kwa mtu. Anasema atafungua njia, ataleta maji kwa jangwa. Wakati ambapo utakubali mambo mapya, utakubali fikra mpya, utakubali kufanya mambo kwa njia tofauti, utakubali challenge. Wakristo ni kitu cha maana sana, tupende vitu vipya. Ati kuna mchungaji alikuwa anasema nataka tu zile wimbo za kitambo. Mungu mwenyewe anataka wimbo mpya, anasema niimbieni wimbo mpya.
Wewe unataka watu wa kuimbia zile tenzi za rohoni ati ndio zinakubariki, na Mungu mwenyewe anataka tumwimbie wimbo mpya. Wewe umeng'ang'ana na mambo zile za kale. Ibada ni vile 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 tulikuwa tunafanya miaka 20 ndio tunataka kufanya wakati huu. Mungu anataka tuache mambo ya kale. Wahenga ambao ni wapagano wanasema kwamba tuyagage ya, nini wanasemaje, yaliyopita si ndwele, tuyagange yajayo. Walikuwa na ufunuo kuliko Wakristo. Wameng'ang'ana mambo ya kitambo. Vile ulikuwa unafanya ndio unataka ufanye, vile ulikuwa unavaa ndio unataka uvae, vile ulikuwa unaongea ndio unataka uongee. Na Mungu anataka ufanye mambo mapya ndio afungue njia. Amesema vizuri kwamba atafungua njia pale kwa jangwa na pale ataleta maji pale kwa jangwa. Pale mahali ambapo unafanya mambo mapya, Mungu anafungua njia. Kubali kufanya mambo mapya. Kubali kufikiria kwa njia tofauti. Wanasema kwamba hauwezi ku solve a problem with the same mindset that created it. Hauwezi kusuluhisha mambo na ile fikra ambayo ilisababisha. Lazima ufikirie mambo mapya. Hii mwaka ni mwaka wa kufikiria mambo mapya. Vitu ambavyo hujawahi kufanya ni wakati mzuri ya kufikiria. Maisha ya mzunguko inaweza kukugharimu maisha yako. Tunajua mke wa Lutu. Mke wa Lutu badala afikirie Mungu ndiye ametuambia tutoke, ametupangia nini, lakini mawazo yake iko bado nyuma. Umeokoka lakini akili yako bado iko kwa dunda. Umeokoka lakini mawazo yako iko bado unafikiria mambo ya kutoa lock. Umeokoka lakini mambo yako inafikiria vile bado mambo ya kwenda kwa makahaba. Unaenda bado kununua sex pale mijini. Hiyo ni kuangalia nyuma. Hiyo ni kufikiria maisha ya nyuma. Na Mungu anataka uishi maisha mapya. Maisha ya mtu ambaye amekombolewa. Maisha ya mtu ambaye anatafuta Mungu. Mke wa Lutu aliangalia ile raha ilikuwa pale Sodom and Gomorrah. Alitazama nyuma akaona mazuri. Ndio maana Yesu watu anamwambia tunaenda, anaambia tuende, mtu anamwambia bado naenda nyuma, anamwambia achana nao tuende. Maana huko mbele ni kuzuri. Mungu mwenyewe anataka tuangalie mbele. Mke wa Lutu alipoteza nafasi nzuri sana, maana aliangalia nyuma. Aliishi maisha ya mzunguko, anataka kuzunguka nyuma, anataka kuenda maisha ile ya nyuma, na akageuka chumvi. Wakati ambapo unaishi maisha ya mzunguko, unazunguka tu pale pale, ujue maandiko ina maneno ambaye inakulinganisha na kitu kibaya sana. Maandiko inakulinganisha na hatari sana. Maandiko inakulinganisha na mbwa. Yule mtu ambaye anaishi maisha ya vitu ambavyo ulifanya ndio bado unataka kufanya tu. Zile tabia ambayo ulifanya ndio unataka ufanye tu. Mawazo ile ile ndio unataka tu. Biblia inakulinganisha na yule umbwa ambaye anarudia matapiko yake. Zile tabia zako ambazo uliacha unarudia. Maandiko inaita ni kama umbwa ambaye anarudia matapiko yake. Maandiko kitabu cha waraka ya Petero 2, tukienda pale mstari wa pili, sura ya pili mstari ni ule wa tuanze 22. What the true Proverbs says has happened to them. The dog returns to his vomit, and so after washing herself, return to wallow in the mire. Hii inaongelea wale watu ambao wanarudi kwa tabia zao. Tukianza 21, for it would have been better for them never to have known the way of righteousness than after knowing it to turn back from the holy commandments delivered to them. What are true proverbs? Yule mtu ambaye anageukia ile maisha ambayo uliacha, vitu ambavyo uliacha, zile nafasi ambayo uliacha, ndio unafikiria tu. Ujue Biblia inakulinganisha na ule umbwa anarudia matapiko yake.
Mungu anataka tufanye mambo mapya. Mungu anataka tufikirie vitu vipya. Tufikirie hii dunia imejengwa na watu ambao wanafanya vitu vipya. Uhandisi, teknolojia ni ya watu ambao wanafikiria vitu vipya. Wakristo tumekosa kufikiria vitu vipya. Ndio maana Ukristo inalemewa. Wakati ambapo tutafikiria mambo mapya, tutaweza kubadilisha wakati wetu. Ningependa ujue kitu fulani. Yule mtu ambaye anaishi maisha ya mzunguko, anarudi mahali alianzia, Yesu anasema afai na ufalme wa Mungu. Ni kama yule mtu ambaye analima na anaangalia nyuma. Biblia inataka tukue watu ambao tunaweka mawazo yetu kwa Bwana. Tunaangalia wokovu. Hakuna haja umeokoka leo na kesho unafanya mambo ya dunia. Umeokoka leo lakini unafanya vitu vingine. Umeokoka lakini bado unaenda kwa mchawi. Umeokoka lakini bado unaenda kwa mganga. Umeokoka lakini kuna mila zingine ambazo unafanya. Unaambiwa kwamba ukatekate mtoto ndiye alindwe. Hiyo si wokovu. Pale sasa unakuwa mtu ambaye anaangalia nyuma, unaangalia utamaduni wetu na unakosa kuangalia Biblia inasema namna gani. Biblia inasema mtu kama huyo afai na ufalme wa Mungu. Yesu mwenyewe kutoka kinywa chake anasema mambo haya. Wakati ambapo unarudia, nimekuambia hii ni mtu mwenyewe anakubali hii roho imuingie, roho ya kupenda mambo ya kale, mambo ya kurudia pale zile vitu ambavyo ulifanya. Hauwezi kuwa mtu mshindi kama bado unategemea hiyo roho. Kama hiyo roho inakutawala, ujua huwezi kufanya lolote. Kama roho ya mzunguko ndio inatawala maisha yako, hauwezi kufaulu. Maana akili yako iko pale vitu za nyuma, vitu ambavyo ulifanya ndio zinakupendeza, vitu ambavyo ulifanya ndio zinakupea raha. Lakini Mungu anataka kufanya mambo mapya, lakini wewe umekosa kumpea nafasi. Umekosa kuangalia vitu ambavyo zinaweza kupatikana mahali hapa. Unafikiria tu vitu ambavyo zinafanyika pale mashambani, maana akili yako iko mashambani. Ningependa kusoma kitabu cha Wafilipi 3:13 na 14. Maandiko yanasema hivi, brothers, I do not consider that I've made it on my own, but one thing I do. Hii ni siri Paulo anawapa kanisa ya Wafilipi. Ha. Brothers, I do not consider that I have made it on my own, but one thing I do, forgetting what lies behind and straining forward to what lies ahead, I press on towards the goal for the prize of the upward call of God in Jesus Christ. Paulo anawapa kanisa ya Wafilipi siri, siri ya huduma. Hizi ni masharti ambayo anawasaidia. Anawaambia, mimi kitu ambacho nilikuwa nafanya, nilijaribu kusahau ya kale, nilijaribu kusahau yale ambayo nilikuwa nafanya, nimeweka macho yangu kwa Kristo. Hii ni siri ya ufanisi, ndiye apate ushindi. Wewe unataka kushinda, lakini mawazo yako iko backward, iko pale mitaani. Utapata wapi ushindi? Utapata wapi ushindi? Utakosa nguvu ile tunaita the power to pursue, the energy to fight. Hautakuwa na nguvu, maana akili yako iko pale nyumbani. Badala utie nguvu ya kufanya mambo makubwa, vitu ambavyo vijafanyika kwa kijiji chako. It's not a sin to dream. Fikiria utafanya nini, kitu kipya. Nilikuwa nasema wakati huu ni ya kufikiria mambo makubwa, si kuangalia mambo madogo. Ili tukuwe na ushuhuda mkubwa, lazima tufanye vitu vikubwa, na tutafanya vitu vikubwa kama tutakuwa tunafikiria mambo ya kale, zile vitu tulifanya nyuma. Tufikirie vitu vipya, vitu vya kufanya mwaka huu. Kuishi katika hii roho inaweza kuharibu hata ndoa, inaweza hata kuharibu mahusiano. Mi najua kuna binti ambaye amekuwa anahitaji deliverance, amekuwa anapata mwanaume mpaka anamwekea engagement ring, lakini ikifika pale hiyo mahusiano inasambaratika. Anapata mwingine anampea engagement ring, inasambaratika. Kuna roho ya kuzunguka, inataka azunguke katika mambo ya ukapela, Inataka kuwe tu single, akufe msumba. Hii roho itaki uolewe, hiyo inahitaji deliverance. Wewe unaona tu ni kawaida. Mwanaume mmoja alikuja mpaka amefika mpaka anataka muende kwa wazazi, ana lose interest. Si jambo la kawaida. Kuna roho ya kuzunguka inatawala katika hiyo maisha yako. Lazima ujisalimishe kwa Bwana ili Mungu akupiganie. Mi najua rafiki yangu fulani, jamaa alipatana na former girlfriend, akapenda former, ile love ikarudi. Wanasemanga first love, first cut is the deepest. Kuna kibao cha reggae ambayo inasema hivyo. So huyu jamaa vile alipatana na huyu mwanadada, ile upendo ikarudi. Jamaa anapeleka pesa mshahara yote kwa huyo mpango, huyo msichana. Huyo msichana mpaka bibi akachoka. Bibi akasema hata mimi niko na former boyfriend. Bibi akatafuta former boyfriend. Unajua siku hizi wako kwa mitandao ya kijamii. Akaenda pale akapata former boyfriend. Pia akaanza mahusiano. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Ule former boyfriend mke wake akakufa. Ni huyu bibi ya huyu jamaa ndio huyu bibi jamaa alichukua akampeleka Nakuru. Huyu jamaa akaendelea na huyu mwingine, akaendelea naye, akaona kumbe ni kama ule mke wa Hosea. Akaona kumbe mke wangu ndio mzuri kuliko huyu. Hiyo wakati ilikuwa too late. Bibi alishachukuliwa na kukaa kidogo akapata kazi ya kwenda nchi ya Waarabu. Nini tunajifunza pale? Huyu jamaa alikuwa anaishi maisha ya mzunguko. Ako na mke lakini anaona ule former girlfriend. Anaona tu ule former girlfriend. Kwa nini? Ni roho ya mzunguko inakwambia rudi mahali pale pale. Pale ndo kuna utamu, pale ndo kuna uzuri. Ni roho mchafu ambaye anatenda kazi. Ni roho ambaye ametumwa kukuharibu, kuharibu maisha yako, kuharibu hatima yako, kuharibu furaha yako. Ni roho ya mzunguko, anakuambia former girlfriend is more beautiful than your wife. Former boyfriend is more stronger than your husband. Ni roho ya mzunguko, anakurudisha kwa former girlfriend, former boyfriend. Na ni roho ambaye wana wa Israeli waliambiwa waachane na hiyo roho ya mzunguko, wamekaa pale kwa muda mrefu. Ni wakati mpya. Wakati ambapo unafikiria former girlfriend, utaona mke wako amechapa. Hakuna siku utaona uzuri ya mke wako. Hakuna siku utaona uzuri ya mume wako, maana akili yako iko kwa former girlfriend na former boyfriend. Ni roho mbaya sana. Niko na rafiki yangu ambaye anapeleka former girlfriend out mara nyingi sana, na ananiambia wakifika mjini wanashikana mikono, kama unaweza kufikiria ni wachumba, kumbe ni ma former girlfriend na former boyfriend, na wako pale. Anabeba shopping anapeleka katika kwa kina huyo former girlfriend, na kwa mke wake hajawahi kupeleka, hata hajawahi kuenda. Maana hii ni roho ya mzunguko, inamrudisha tu kwa former girlfriend. Ni roho ambaye lazima tuikatae. Ni roho itakuzuia amani. Ni roho itakuzuia amani katika hiyo ndoa. Maandiko inasema yule ambaye anatawaliwa na hiyo roho ya kujirudia, roho ya mzunguko, inasema hana akili. Ni yule jamaa ambaye hana akili, yule ambaye anaongozwa na ile roho ya mzunguko. Maandiko inasema ni mtu ambaye hana akili. Tukisoma kitabu cha Mhubiri 7:10, maandiko inasema hivi: say not, why were the former days better than this? For it is not from wisdom that you ask this. Maandiko inasema vizuri sana, yule ambaye anauliza tu vitu za kale ni mtu ambaye anakosa hekima. Yule ambaye anafikiria tu zile vitu alikuwa anafanya kitambo, hizo ndo ziko kwa mawazo yake, ni mtu ambaye hana hekima. Yule ambaye anauliza mbona zile siku za kale zilikuwa bora kuliko siku hizi, ni mtu ambaye hana hekima. Wewe wakati ambapo akili yako tu iko vitu za nyuma, umepata kazi mzuri ng'ambo, lakini akili yako iko Kenya. Unasema tu uzuri ya Kenya, vitu ambao ulikuwa unafanya Kenya ndio unaona ni mazuri kwako. Biblia inasema ni mtu ambaye hana hekima. Naongea sana na wale marafiki zangu ambao wako ughaibuni. Hivi sasa wako mtandao, ukienda pale utawapata wote wako pale. Akili yao yote iko Kenya. Unamuuliza hata kwa balozi wa hiyo nchi iko wapi, ajui hata iko wapi. Akili yake yote iko Kenya. Unamuuliza kitu fulani nikitaka kupata pale, unaweza kuniangalilia kitu fulani, ajui.
Maana akili yake yote iko Nairobi, haiko hata Nairobi, iko kwa ile mtaa, iko katika ile base, zile story alikuwa anapiga za mogoka, ndiye anataka tu kusikia. Biblia inasema ni yule mtu ambaye hana akili. Ningependa niongee kitu hapa. Kuna jinsi unaweza kuepuka hiyo roho ya kuzunguka. Kuna jinsi unaweza kuepuka hiyo roho ya kuzunguka, roho ya kujirudia rudia, roho ya badala uende mbele unarudi mahali ulianzia, badala kuenda juu unarudi chini, badala kukua kitu mtu wa maana unakuwa mtu bure. Hiyo roho unaweza kuishinda. Ningependa nikuambie siri ya kushinda mambo haya. Ndio maana wakati ambapo tunakuwekelea mkono upate kazi ya ng'ambo, ukuwe ni unaniambia umefika nchi, unaenda umefika Sudan, next time nikikupigia nataka uniambie unaenda Australia. Na hii ni tatizo ya Wakenya. Sijui wa Ghana na wa South Africa wametushindia nini? Na wa Nigeria. Nigeria anatumia hapa kama stopover. Akikuja hapa hata wa Kongo wakifika hapa Kenya wanafikiria vile wanaenda Amerika, Canada, lakini wa Kenya tuko tu, akili yetu iko localized. Hatufikirii mbali, hatufikirii maisha, tunafikiria so much of the past. Ile vitu ambayo tumeachieve ndio ziko kwa akili yetu. Hatufikirii vitu ambavyo utaachieve. Unafikiria juu ya kakale ka kitu ulikanunua kadogo ndo kamejaa akili yako. Haufikiri vitu vikubwa. Mkongo akikuja Kenya, South Africa akienda hata Qatar, next anafikiria vile anaenda Europe. Lakini Mkenya ako Qatar, akili yake yote iko Nairobi. Akili yake iko kwa siasa ya Nairobi. Akili yake iko kwa vitu vidogo vya Nairobi. Nani alipiga nani? Mbona nani alifanya nani? Akili ambaye inafanya kazi ni akili ya mzunguko. Inakurudisha mahali ambapo ulianzia na hautaenda mbali. Nilikuwa nasema nataka nikupe siri ya kuepuka hiyo roho ya kuzunguka, roho ya mzunguko. Utaiepuka namna gani? Hiyo roho utaishinda namna gani? Roho ambayo inakufanya unarudi, unapepea lakini unarudi bado mahali ulianzia, utaiepuka namna gani? Kitabu cha Wakorintho, waraka ya Paulo kwa kanisa ya Wakorintho, tukienda pale katika ni waraka wa pili, waraka wa pili ambaye aliandikia kanisa ya Wakorintho, tukisoma pale 5 enda pale 17, maandiko inasema hivi: Therefore if one is in Christ is a new creation, the old has passed away, behold the new has come. Ukitaka kuona mambo mapya, ukuwe ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu atakupa mambo mapya, maana Yesu anasema ya kale yamepita, ni mapya yanakuja, mapya yaja. Wakati ambapo uko ndani ya Yesu, ukikuwa katika hiyo nchi, hakikisha kwamba unatafuta Yesu, hakikisha kwamba uko ndani ya Yesu, uko na umoja na Yesu, na atakupa mambo mapya, na lazima umpokee, maana nuru na giza haziwezi kuambatana. Ukimkubali Yesu, mambo yako yanakuwa mambo mapya, anakupa nafasi mpya. Unaenda hiyo nchi na unazidi kupaa, unazidi kuwa mtu wa maana, nafasi zinaongezeka, maana Mungu anakupa mambo mapya. Paulo akaongea na kanisa wa Korintho, akawaambia kwamba ukiwa ndani ya Yesu unakuwa kiumbe kipya. Ukiwa kiumbe kipya, hata mawazo yako inakuwa mapya. Ukiwa kiumbe kipya, hata jinsi unafanya vitu inakuwa vipya. Ndio maana Paulo alishangaza mitume, wanashindwa, huyu jamaa ndiye alikuwa anatutesa, anahubiri vipi na ujasiri, anajua mambo haya vipi? Maana alikuwa kiumbe kipya. Mungu anampea mtazamo mpya, anampa dhana mpya, maana amekuwa kiumbe kipya. Ukiwa ndani ya Yesu, yale mabaya, yale mambo ambayo ulifanya ya kale anayasahau. Kwa hivyo unaacha kufikiria mambo ya kale, unaacha kufikiria former girlfriend, unaacha kufikiria former boyfriend, unakuwa kiumbe kipya. Unafanya yale ambayo Paulo ameongelea, upende mke wako, na mwanamke atakuwa pale anatii mume wake, maana ni kiumbe kipya. Itakuwa kung'ang'ana kupenda mke wako, Haitakuwa kung'ang'ana kutii mume wako, maana we ni kiumbe kipya. Lakini kama hujapokea Yesu, utakuwa ni ile Yesu anasema old wine in new wineskin, italipuka. Lazima tujue jinsi ya kushinda roho ya mzunguko. Cha pili, lazima ukatae hiyo roho. Hiyo roho ni roho ambaye wewe ndio unaikubali. Uko nchi ya ughaibuni, lakini mawazo yako iko Kenya, roho yako iko Kenya, kimwili tu ndio iko huko. Unataka kujua mambo yote, lazima ukatae. Maana itakurudisha Kenya, itakurudisha mtaani. Watu watakuona wewe ulikuwa umepaa huko Dubai, alafu baadaye unarudi kwa kale ka kampuni kako kadogo. Juu akili yako iko pale. Ningependa sana ufanye ile maombi ya Jabez. Niliongea jana lakini ningependa turudie. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:10, Jabez alizaliwa katika familia ya umaskini, ya mateso. Jina lake inasema uchungu, lakini Jabez alisema mimi nimekataa kuunganishwa na uchungu. Nimekataa maisha ya kuzunguka zunguka. Nimekataa maisha ya kukua mtu bure. Nimekataa maisha ya upungufu. Akasema kutoka leo mi nimekataa kuunganishwa na hii jina. Akaomba Mungu ambariki, apanue mipaka yake na aondoe chochote kile ambacho kinasababisha uchungu. Lazima tufanye tamko, lazima tufanye declaration, tuseme roho ya kujirudia tunakataa katika jina la Yesu. Roho ya kunifanya nirudi tu pale mahali ambapo nilianzia na kukataa katika jina la Yesu. Roho ya kufanya nikue badala niende mbele narudi nyuma na kukataa katika jina la Yesu. Unakataa. Na napenda Mungu maana kitabu cha Ayubu 22:28 maandiko inasema chochote tutatamka Mungu atatia muhuri. Whatever we declare he will establish. Ukikataa hiyo roho leo, ukikataa hiyo roho ya kuzunguka, ya kuanzia mahali ambapo ulianzia, Mungu anaenda kusikia maombi lako. Cha tatu, ningependa utoe unabii. Toa unabii. Unajua watu wanafikiria unabii tu lazima nikuwe mnabii. Si lazima ukuwe mnabii ndio utoe unabii. Kuna watu wengi sana ambao walitoa unabii ambao wako manabii. Na Mungu anataka tutoe unabii. Paulo anasema ingempendeza kama kila mtu angetoa unabii. Kitabu cha Joeli inasema hata wajakazi watafanya unabii. Kwa hivyo saa zingine ni vyema utoe unabii kwa maisha yako. Ni vyema utoe unabii kwa mtoto wako. Ni vyema utoe nabii katika hatima yako. Ambia Bwana, niko nchi, lakini naomba Bwana siku ya leo maisha yangu ikuwe mazuri, nafasi mzuri ya nchi niweze kupata. Maandiko inasema the fat of the land, kila nchi iko na ile minofu yake. Lazima tukule minofu ya hii Kenya. Lazima tukule minofu ya zile mataifa. Hatutaenda hizo mainchi na tunarudi kwa jeneza. Tunaenda pale na tunapaa. Tunaenda kwa shirika ndogo, lakini tunaenda pale tunapata shirika kubwa inatuongoja. Hizo ni unabii. Ningependa niongee unabii moja ambaye ilikuwa ya nguvu sana. Ni unabii ambaye ilikuwa ya nguvu sana. Ni unabii ambaye kila mzazi ambaye ananisikia, ni vyema utoe unabii kwa mtoto wako. Huyo mtoto anaweza kubadilisha historia ya hiyo familia, anaweza kubadilisha jina hiyo familia. Na hii ni unabii ambaye ilitolewa, ndio ilisaidia mtumishi wa Mungu Noa, na ni unabii ambaye Mungu alimpa mtumishi wake ufahamu. Ningependa tusome kitabu cha Mwanzo 5:28. Maandiko inasema, when Lamech had lived 182 years, he fathered a son. He fathered a son and called his name Noah, saying, out of the ground that the Lord has cursed, this one shall bring us relief from our work and from the painful toil of our hands. Kuna watu ambao wanapitia hii kitu. Kuna wale ambao wanapitia hii shida hii. Kuna wale ambao wanafanya kazi lakini hawaoni matunda. Kuna watu ambao wako nchi ya ng'ambo lakini ni kama watu wako Kenya. Hakuna utofauti. Hii ndio tamko ilifanyika wakati wa mtumishi wa Mungu Lamek. Lamek akasema kupitia huyu mtoto shida zetu zinaenda kuisha. Kupitia huyu mtoto tutapata faraja. Kupitia huyu mtoto nchi yetu itazaa matunda. Kupitia huyu mtoto tutaona mazuri. Lazima to make prophecy.
Tuna make prophecy kwa watoto wetu, tunatoa unabii kwa kizazi chetu. Unasema huyu mtoto atakuwa mtoto wa maana, huyu mtoto ataenda mbali, huyu mtoto atasoma katika vyuo vikuu vya ng'ambo, huyu mtoto atakanyaga miji ambaye sijafikiria hata kukanyaga. Ni unabii, na hii ni unabii ambaye pia unafaa ujiambie. Unasema sitakufa. Daudi anasema I will not die but I shall live to declare the goodness of the Lord. Yaani unatamka sitakufa, unatamka sitateseka, unatamka nitabarikiwa katika hii nchi ambaye niko, katika hii taifa ambayo niko, na Mungu atasikia maombi yako. Na ningependa nitamatishe kwa kukuambia, kwa mambo yako yote acha kwa Bwana. Commit your plans to God. Mipango yako yote. Ukitaka kuenda sahi, kuna watu wanajaza green card, kuna wengine watafaulu. Ile wakati ambapo unajaza, ambia Mungu abariki mipango yako. Unataka kuenda Dubai, umepata agency, unataka kuenda Oman, unataka kuenda pengine Australia, Canada, Ufaransa, Uingereza, Uhispania, hizo Ujerumani, hizo mataifa yote. Ile mipangilio yako eka kwa Bwana, na ataweza kukupea ufanisi na utafaulu popote ambapo upo. Atakuwa na kuwezesha na atavunja ile roho ya kukufanya uzunguke urudi mahali ambapo ulianza. Maana Bwana ni Mungu mwaminifu sana, ni Mungu ambaye anatupenda sana na ako na mipango mema juu ya maisha yetu. Ako na mipango ya kutufanya tukue watu wa maana, si mipango ya kukua watu ambao hawana mwelekeo. Mipango ya mtu anatoka nchi ya maana anarudi pale pale, kampuni ile ile. Hiyo si mpango ya Bwana. Hatunarudi pale pale, unarudi kwa ile ofisi ile ile, unarudi kwa ile shirika ile ile yenye ulitoka miaka 4. Hiyo ni roho ya mzunguko ambaye si mipangilio ya Bwana. Mungu anataka ukitoka hapa unaenda huku juu. Ukitoka hii shirika ndogo unaenda kubwa. Ukitoka hapa unaenda pale. Hivyo ndivyo sababu ya Bwana. Maandiko inasema kitabu cha Methali 16:3 inasema commit your work to the Lord and will plan and your plans will be established. Mipangilio yako eka kwa Bwana. Ambia Bwana, umenipa nafasi ya kwenda nje. Umenipa nafasi ya kukuja katika hii mji ya Nakuru. Umenipa nafasi ya kwenda mji wa Mombasa. Umenipa nafasi ya kwenda Kisumu. Mipangilio yangu yote na kuachia. Tawala hisia zangu, tawala mawazo yangu, tawala mienendo yangu, nitawale Mungu wangu, niwezeshe niweze kufaulu katika hii mji. Na utoe akili yako mahali ambapo umetoka. Niwaambie Bwana, niinue kutoka kiwango kimoja. This is a, ninaweza kusema ni kama stepping stone. Mahali ambapo uko ni stepping stone to your another level. Si ya kukurudisha nyuma, ni daraja ambayo unapitia kwenda juu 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 sana, na Mungu atafurahishwa nayo. Ningependa tufanye maombi kwa yule ambaye ameishi maisha ya mzunguko. Umekuwa unarudi tu mahali ulianzia, unaenda mbali, unarudi pale pale. Unapata kazi lakini inaharibika, unarudi tu tena ile kazi ulikuwa. Ni roho mbaya sana. Ningependa uje kwa Bwana. Mungu atakusaidia. Mungu atafanya uende juu. Ile ofisi ambayo umefanya ndio ya chini kabisa. Ile biashara umefanya ndio ya chini kabisa. Mungu anaenda kukufanya ufanye mabiashara na mataifa, maana hiyo ndio kusudi yake. Anataka uende juu. Mungu afurahii ukirudi pale. Ningependa tufanye maombi. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya funzo ya siku ya leo. Umetufunza Bwana ufurahii tukijirudia rudia na tukirudi mahali ambapo tulikuwa Bwana. Wewe ni Mungu ambaye anatenda mambo mapya. Tunaomba Bwana utufungulie njia, tuwezeshe kufanya mambo mapya, tuwezeshe kuinuka Bwana kutoka kiwango kimoja hadi kingine Bwana. Bariki maisha yetu, bariki mawazo yetu, bariki familia zetu Bwana, tuwezeshe Bwana tukainuke pamoja nawe. Maana unasema kitabu cha Isaia kwamba tuinuke Bwana, ni wakati wetu wa kuinuka Bwana. Tunataka tuinuke pamoja nawe, tunataka tufanye mambo makuu, tunataka tufanye mambo ambayo Kupa ushuhuda, maana unasema tulimshinda shetani kwa ushuhuda na damu ya mwana kondoo. Bwana, utatuwezesha kufanya mambo makubwa ili ushuhuda ipatikane. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako, natumai umebarikiwa sana. Ningependa sana ututembelee. Tuko pale katika soko ya Mukuru ya reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm, nyuma ya hii kampuni ya kuhifadhi mahindi National Cereal Board. Utapata mahali pale kuna soko, ingia pale, chumba ikiwa nambari 245, 245 utapata pale. Unaweza kunitumia ujumbe ama unipigie simu nambari ikiwa 0725102528. Kama ungependa pia kusimama na hii huduma, umekaribishwa sana. Unaweza kutuma kupitia M-Pesa 0725102528. Hii video na zinginevyo ziko pale YouTube. Unaenda pale ERICK Sublime, Eric ya CK, like, share na subscribe. Nutazidi kubarikiwa sana sana sana. Ningependa sana popote pale ulipo, fanya ombi, fanya ombi ya vitu tatu ambayo nimezungumza wakati huu. Nataka ufanye maombi, ambia Bwana akuepushe na wapagano wa mahali ambapo unaishi. Mungu aliepusha Paulo na wapagano wa Yudea, ndio maana alipata ufanisi. Cha pili nilifunza na ningependa ufanye maombi siku ya leo. Ambia Bwana afungue malango ya miji kwa ajili yako. Afungue malango ya miji kwa ajili yako. Nchi ya Nairobi, mji wa Nairobi kukubali. Popote pale ulipo ikukubali. Zile baraka, zile nafasi ziko kwa hiyo mji uweze kuzipata katika jina la Yesu. Na ya tatu ningependa ufanye maombi ya siku ya leo. Ambia Bwana avunje roho ya kujirudia, roho ya mzunguko katika maisha yako, katika familia yako, katika kizazi chako, katika jina la Yesu. Amen. Barikiwa sana, Mungu akubariki, akuhifadhi hadi wakati mwingine. Masalam.